Sumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Shoga yangu, kama unavyonijua, si unajua tena, nikiamua jambo langu huwa sishindwi. Si nikaenda kwa Duma, nimevalia mavazi yangu ya kininja.
Ikawaje?
Ndo nakusimulia sasa. Nikamkuta Duma na mama yake, nikamweka chini ya ulinzi Duma. Alafu yule mama akataka kuleta mdomo, nikamwambia subutu kunyanyua mdomo wako na kumwaga ubongo na kutenganisha kichwa na akili yako.
Ikawaje?
Ndo kimbembe kimetokea hapo, lakini usiku nimemtumia vizuri tu mpaka nimechoka. Lakini asubuhi shangazi yake amekuja.
Na shangazi yake amepajuaje hapo?
Hata mimi sielewi.
Huenda ile familia ni ya watu wazito. Kuwa makini shoga yangu, usije ukapotezwa.
Mama, mbona umekaa peke yako? Unawaza nini?
Hapana, napumzika tu.
Kama unawaza kuhusu Duma, Duma yupo salama.
Kila siku huwa namwombea mwanangu awe salama na afanikiwe kwa kila anachotaka kukifanya.
Ila mama, kuna kitu nataka nikuulize kuhusu shangazi.
Kitu gani hicho Dori?
Kwanza shangazi yuko wapi?
Huenda ikawa hivyo, maana ametokea tu kama mzimu. Hata sielewi, na mlango ulikuwa umefungwa.
Shoga yangu, kuwa makini na ikiwezekana achana na Duma.
Sasa hapo kwenye swala la kumwacha Duma, naona unataka tukosane.
Mimi nakushauri tu, maana kama mtu unamchukua afu anarudi kimiujiza kwao, huoni hiyo kama ni hatari?
Hatari ipi unaizungumzia wewe? Ila mimi moyo wangu upo kwa Duma. Na kingine kuhusu Duma, usinishauri chochote tafadhali.
Kakaangu, Naam.
Umeniaga kweli unatoka, lakini mbona unapoelekea hujaniambia? Sasa ilikuwa ina haja gani ya kuniaga? Si ungetoka tu ukaenda?
Nimekwambia bana, hujanielewa tu. Nimekwambia kwamba nimepokea simu kupitia namba ngeni. Wamenielekeza pahala fulani. Nikirudi utajua.
Hapo ndo unapokosea kakaangu. Kwanza umepokea namba mpya, humjui ni nani amekupigia, halafu tu unatoka tu unakwenda, eh? Hayo mambo yako ya siri siri hayo. Ukienda huko ukikwama, usije ukanirudia. Sitaki.
Sasa mbona kama una ilani?
Mimi sikulani, ila hizo siri siri zako hizo iko siku zitakutokea puani.
Ninakokwenda kweli ni siri, lakini nikirejea utajua. Shika maji, shika maji.
Sitaki. Wewe Foi bado mji hujaujua be. Alafu shida yake hata ukiambiwa hutaki kuelewa.
Hivi Duma, nani alikuteka?
Mama Mashine.
Mwe Mashine? Alikuwa anataka nini kwako?
Alikuwa anataka niwe naye kimapenzi na alikuwa anataka nimuoe kilazima.
Dunia kweli imebadilika. Yaani mtu hutakiwi, unaamua kumteka mtu, tena mwanamke ndio mtekaji. Ah, sijawahi ona hii. Ehe, ulirudi na shangazi yako, mlikutana wapi?
Ukweli bado sielewi mama. Shangazi alijuaje nilipokuwa? Nilishtuka tu ghafla pap. Shangazi ameshafika, amechukua bastola ya mashine, ameweka chini ya ulinzi mwa mashine. Baada ya hapo akanichukua tukaondoka.
Kuna vitu hapo haviniingia akilini.
Mama, hii sio wewe peke yako, hata mimi sielewi. Shangazi, yani mazingira ya shangazi kuniokoa pale. Bado.
Mwanambe, come on.
Mzee, wewe nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana wewe.
Kumezidi nini?
Leo nataka nikupige kipigo ambacho hutakaa usahau maishani mwako mote. Nimejaribu kutumia njia ya amani, umeshindwa. Sasa nataka nitumie cohesive means. Nikupige kipigo ambacho nikuachie alama. Uje uonyeshe wajukuu zako kwamba hizi alama zilitokana na kipigo cha Mwanambee wa Mama Granas. Mjomba, una matatizo sana wewe.
Utaniua bana.
Utoke hapa nakwambia.
Wewe ulikuwa unajua baba yangu yupo hai, hukunipeleka siku zote. Unajua mama yangu alipojificha, hutaki kunipeleka. Sasa leo usiponipeleka alipo baba yangu, nakuua. Usiponionyesha mama yangu alipojificha leo, usiponionyesha wewe, yuko wapi mama yangu?
Time, time, oh, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi. Time, oh, time of love, time of love.
Mama, yaani kila siku siku zikizidi kwenda Duma anazidi kukaa hapa.
Eh?
Upendo unaongezeka mara mia.
Ndivyo inavyotakiwa Doreen. Yaani inakupasa kuanzia sasa, ukimwona Duma umuone kama mume mtarajiwa, sawa?
Lakini mama, kuna kitu kama hakipo sawa. Nilishindwa kukwambia mchana mbele ya Duma, ila sasa hivi nataka nikwambie.
Niambie.
Duma anasema mwelewi shangazi anavyoingia humu ndani, ila mimi najua kwa
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my